Wengine mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watoto wa giza au watoto wa giza wenyewe hawana aibu ya kuwashirikisha watu wengine mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukipita hapo nje utakuta vibao vimeandikwa sijui pesa za majini sijui ni nini. Hao ndio hawana aibu ya kwa hawana hiyo aibu. Sasa mimi nakushangaa wewe aibu yako ya kuchapa injili na unajiita mtoto ambao umeokoka, aibu yako ya kuchapa injili au ya kuwahubiria watu wengine injili inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia chanzo cha aibu yako. Fuatilia chanzo cha aibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hilo jambo la kwanza kwa sababu ya muda. Jambo la pili, kuna hii dhana. Unajua kuna watu hawashirikishi watu wengine habari njema au kuihubiri, hawahusiki katika kuihubiri injili au kuitangaza habari njema za ufalme mwingine kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Wakiwa wanadhana hii, wanajiona wao sio sehemu ya wachapa injili au ya wabeba habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mabano kama unaandika, andika wala.
Leo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee wa umri mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Rudia, rudia huo mstari.
Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Inatosha, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya Ibrahim na Sara ukisoma hiyo chapter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh my God. Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba mkeo Sara, ambao Biblia inasemaje kwamba huyo Sara alikuwa amekoma kwa desturi za wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika hayo mazingira Mungu anakuambia utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Sara, Biblia anasema sijui alijifungia alijibana mlangoni, anasema alicheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaambiwa okay, alikuwa na sababu ya msingi ya kucheka kwa sababu alikuwa anaangalia hali halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna power of reality ambayo ipo ndani mwake inayomwambia sheria za kidunia.